Ulivyo kwa ulacho.
Naitwa Mama Terry na kukaribisha katika kipindi chako pendwa cha Ulivyo kwa Ulacho. Na leo hii tutazungumzia jina la kisayansi Allium sativum, jina la Kiingereza garlic, na kwa Kiswahili tunaita kitunguu saumu. Karibu sana. Naamini kabisa kwamba nchini Tanzania hakuna mtu hata mmoja ambaye hajasikia kitunguu saumu na vile vile hata kukiona na kukitumia vile vile. Watu wengi hutumia kitunguu saumu wanapopika michuzi ya aina mbalimbali, lakini haswa haswa ni maarufu sana kwa kupikia chakula cha pilao. Na pilao mara nyingi huliwa wakati wa sikukuu mbalimbali. Sasa utasikia tu harufu mbalimbali zinatoka kwenye nyumba nyingi nyingi tu, unajua sikukuu hii inafana, manake kuna pilao na kinachonukia sana ni kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu hakitumiki tu kwa ajili ya mapishi, pamoja na kwamba kinanogesha mapishi yenyewe, lakini sifa zake kubwa zaidi ya ile ladha na ile harufu nzuri, sifa kubwa ya kitunguu swaumu ni tibalishe. Yaani kina faida kubwa kwenye tiba mwilini mwa mwanadamu, kuzuia, yani kukinga na hata kutibu, kusaidia sana kutibu magonjwa ya aina mbalimbali. Kitunguu swaumu chimbuko lake hasa ni bara la Asia, na hawa Wachina wamekuwa wakitumia kitunguu swaumu kutoka miaka 3000 BC, yani before Christ. Miaka 3000 wamekuwa wanatumia. Na unaambiwa kwamba Wachina hawakosi kitunguu swaumu katika milo yao, mapishi yao mengi, karibu milo yao yote huweka kitunguu swaumu kwa vile wanaelewa matumizi yake kama tibalishe kwenye miili yao. Sasa basi, hiki kitunguu swaumu kina mafuta yanayoitwa allyl sulfide. Haya mafuta ndiyo yanayotibu haswa, yako kwenye kitunguu chenyewe. Kikiwa kimekamuliwa mafuta, kikiwa hakikukamuliwa, kina hayo mafuta ambayo ndio hasa kiungo ambacho hutibu magonjwa aina mbalimbali. Na magonjwa aina mbalimbali kweli kweli. Kwa mfano, shinikizo la damu, yani high blood pressure. Kitunguu swaumu hutumika sana na huaminika si tu kwa imani, lakini hasa hasa kwa utaalamu mwingi, tafiti mbali zilizofanywa hapa ulimwenguni imethibitishwa kwamba kitunguu swaumu kinasaidia sana kushusha presha inayopanda. Kwa sababu mtu anapokuwa na hiyo presha inapokuwa imepanda, akitumia kitunguu swaumu hupanua mishipa, mishipa ambayo inapitisha damu. Kwa hiyo damu hupita kwa urahisi na vile vile husaidia kurekebisha mapigo ya moyo yasiende juu sana, moyo uweze kufanya kazi yake vizuri mtu anapokuwa na hali hiyo. Hivyo basi husaidia kuzuia vile vile shambulizi la moyo, yani heart attack. Kitunguu swaumu ni kizuri sana kwa hivyo. Lakini kitunguu swaumu si hivyo tu, katika mambo mengi ambayo inarekebisha kwenye mwili wa mwanadamu ni watu ambao wana tatizo la kusema kwamba nguvu za kiume zimekuwa haba. Kitunguu swaumu ni afrodisiac moja kubwa sana inayoaminika kwa miaka na miaka iliyopita hapa ulimwenguni. Watu wenye tatizo na wale wasiokuwa na tatizo. Wenye tatizo, matumizi ya kutumia kila siku kitunguu swaumu inarekebisha kabisa heshima ndani ya ndoa. Mtu anakuwa hapati shida ya tendo la ndoa kwa sababu nguvu zile anakuwa nazo. Lakini vile vile hamu ya kufanya lile tendo la ndoa kwa wanaume na kwa wanawake vile vile. Wakati mwingine wanawake wanasema mimi sijisikii kabisa kufanya tendo la ndoa. Akiwa anatumia kitunguu swaumu katika milo yake kila siku, basi ile hali haitakuwepo. Atakuwa anajisikia na ndoa itakuwa katika amani ndani ya nyumba. Lakini kitunguu swaumu vile vile husaidia sana kushusha ama kuondoa cholesterol ndani ya damu.
Kwa hiyo basi cholesterol inapokuwa haiko nyingi, hasa cholesterol mbaya, ikiwa haiko nyingi ndani ya mzunguko wa damu, husaidia kuzuia uchakavu wa mishipa ambayo hupitisha ile damu kwenye mwili. Mishipa ile inakuwa iko katika hali nzuri, na hivyo afya ya mwanadamu inakuwa iko vizuri vile vile. Kitunguu saumu vile vile ni maarufu sana kwa magonjwa ya kifua. Watu ambao hawawezi kupumua vizuri, pumzi inakuwa inakuja kwa shida shida, tunasema shortness of breath, pumzi inakuja kwa shida shida. Kitunguu saumu kinarekebisha hiyo hali. Lakini pia kikohozi cha aina mbalimbali, kitunguu saumu kinarekebisha hiyo hali. Watu wenye ugonjwa hata wa TB pamoja na ugonjwa wa nimonia, kitunguu saumu ni kizuri sana kikiwa kinatumiwa kila siku. Na matumizi hayo ni kuchukua kama gramu 1 ya kitunguu saumu, unakuwa na nusu lita ya maziwa ya ng'ombe pamoja na lita 1 ya maji, unachemsha kwa muda mrefu katika moto ambao si mkali sana mpaka ule mchanganyiko wako ubakie robo lita. Unatumia mara 3 kwa siku. Ukiwa unatumia hivyo, basi hata kama una tiba nyingine za hospitali za ugonjwa wa TB, ugonjwa huu unatibika kwa urahisi zaidi, na hata mashambulizi ya nimonia yanakuwa kwa kweli katika kiwango kidogo. Lakini vile vile kitunguu swaumu hata kwa ugonjwa wa kansa, unaambiwa kwamba kitunguu swaumu kinasaidia sana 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 kuchelewesha ukuaji wa uvimbe mbalimbali wa kansa za aina mbalimbali mwilini. Ule uvimbe hauendi kwa haraka kama unakuwa na matumizi mazuri ya kitunguu swaumu kwenye milo yako yote, kwenye mboga zako, kwenye michuzi yako kwa kila siku. Inabidi ufanye urafiki mkubwa na kitunguu swaumu. Baba wa tiba duniani, baba anayeaminika kwamba ni mtabibu mkubwa duniani Hippocrates, ambaye hata kiapo cha madaktari wengi kimetoka kwake, alikuwa akitumia sana kitunguu swaumu katika tiba zake mbalimbali, na amesema kwamba kitunguu swaumu ni kizuri sana katika magonjwa ya kuambukiza, hasa magonjwa ya tumbo ya aina nyingi. Kuna ugonjwa wa kuhara, kuna ugonjwa wa kuharisha hata damu, kuna magonjwa hata milipuko, magonjwa ya milipuko yanayoambukiza kama kolera. Basi matumizi ya kitunguu swaumu mara kwa mara husaidia kwa mtu ambaye amepata tayari ana magonjwa hayo, ama hata kwa kujikinga, na hasa kujikinga ni bora kuliko tiba. Mtu anaweza akajikinga kupata hayo magonjwa, yani asimpate kabisa kwa matumizi ya kitunguu swaumu. Kitunguu saumu hakikupitwa na mambo ya urembo vile vile. Tunaposema urembo tunazungumzia sura. Na sura siku hizi si urembo kwa wanawake tu, hata wanaume. Pamoja na kwamba kwa wanaume hatusemi urembo, lakini wanapenda ngozi za nyuso zao ziwe nzuri. Kitunguu swaumu kinatibu sana mtu ambaye ana matatizo ya kupatwa na chunusi mara kwa mara, ama anakuwa na madoadoa meusi aliyoachwa na chunusi, ama mtu mwenye kiba kwenye sehemu yoyote ile ya ngozi yake, kitunguu swaumu kinasaidia sana. Na matumizi yake ni hayo hayo kwa kula kwenye milo mbalimbali, ama vinginevyo. Kama kwa mtu mwenye ugonjwa wa pumu kwa mfano, inatakiwa achukue tumba 3 za kitunguu swaumu, achemshe na maziwa ya kiasi ya glasi 1, halafu kabla ya kulala usiku aweze kunywa. Kitunguu swaumu kinasaidia sana, ataweza kupumua vizuri na hatapata sana mapigo yanayotokana na kushindwa kupumua mtu anapokuwa na pumu. Kitunguu saumu hata kwa watoto wenye kifaduro vile vile inasaidia sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kitunguu saumu kikitumiwa vizuri kinasaidia sana kukinga magonjwa mbalimbali, na vile vile kinatumika kama tibalishe kwa magonjwa mbalimbali. Kitunguu saumu kinarekebisha sana hali ya afya ya tumbo. Tumboni kunakuwa hakuchafuki chafuki, kunakuwa hakuna gesi gesi nyingi sana tumboni, mtu kuvimbiwa vimbiwa, mtu kuwa na kiungulia kinachomsumbua. Basi unaambiwa kwamba kitunguu swaumu ukiwa unakitumia kwenye mboga zako, kwenye milo yako, inasaidia sana kukuzuia wewe kupata masumbufu hayo. Kitunguu saumu hicho hicho tunachokifahamu.
Tusikipikie tu katika pilao, lakini tujitahidi kupika kwenye mboga zetu zote. Wataalamu wa tiba duniani wanasema kwamba tatizo moja la kitunguu swaumu, yani ubaya ama athari kitunguu swaumu ni ile tu harufu yake, kwamba kinapoliwa kibichi basi kunakuwa na harufu inayobakia mdomoni ambayo haifurahishi watu wengi, lakini vinginevyo kitunguu saumu ni kizuri sana. Kwenye hoteli nyingi ambazo wanatengeneza pizza, watu wanaofahamu pizza vile vile wanakuwa baadhi yao wanakuwa wamekatakata kitunguu saumu kidogo kidogo, kinawekwa na mafuta. Kwa hiyo kwenye pizza yako unaweka mchanganyiko huo, pengine na pilipili kidogo, inakuwa tamu sana kwa kweli. Kwa hiyo unaweza hata nyumbani kwako wewe ukakata kitunguu saumu vipande vidogo vidogo sana, ukaweka mafuta yako ya kupikia, hasa mafuta kama ni ya alizeti ama ni mafuta ya olive oil, hata kama umenunua kachupa kadogo sana, ama hata mafuta ya nazi ambayo unayatumia kwa kupikia, unaweza ukaweka halafu ukawa unatumia kwenye milo yako. Unaweza ukachukua kijiko chako kimoja cha chai ukawa umechanganya, basi inapendeza sana. Unakuwa umepata umerutubisha mwili wako kwa kutumia kitunguu swaumu na kujikinga na maradhi mbalimbali. Tuzingatie daima, kinga ni bora kuliko tiba. Vile vile kitunguu swaumu husaidia sana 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 watu ambao wana magonjwa kama vile ugonjwa wa rheumatism ama ugonjwa wa gauti ama hata arthritis ya bisi baridi. Kitunguu swaumu kikitumika kila siku kinasaidia sana. Na kwa sababu ugonjwa wa gauti ama hiyo rheumatism ama hata hiyo arthritis huwa inashambulia viungo vile vile, magoti, labda kwenye vidole, viungo hivi vya mwili, basi inashauriwa vile vile unaweza ukaponda kitunguu saumu kile, halafu ukapakaa zile sehemu ambazo zina maumivu makali, na baada ya nusu sana kuendelea maumivu hayo yakawa yamepungua sana, kama sio kuisha kabisa. Kwa hiyo inasaidia. Lakini vile vile kutoa sumu sumu mwilini. Kitunguu saumu hutoa sana sumu kwenye mzunguko wa damu, sumu inatoka mwilini na hivyo kukufanya wewe afya yako ikawa bora zaidi. Narudia tena, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa ushauri zaidi, kwa anayehitaji ushauri zaidi wa magonjwa mbalimbali haya tuliyoyataja na hata ambayo hayakutajwa, namba ya simu iko chini ya kipindi hiki na vile vile Instagram yangu ni Mama Terry TZ. Unaweza ukani DM kwenye Instagram ukaniuliza maswali, ukanielezea shida zako na bila shaka zitajibiwa. Mpaka wiki ijayo katika kipindi chetu kingine, panapo majaliwa, ni mimi wako Mama Terry nakwambia daima kinga ni bora kuliko tiba. Bye.
Ulivyo kwa ulacho.